Mambo vipi mtazamaji wa Mtanzania Digital? Mimi naitwa Ajida Abdullah, Mr Infotainment. Ukiniita hivyo na kuwa na enjoy kwa upande wangu. Kazi yangu kubwa ni kukuhakikishia zile stori zote ambazo zina make headline ndani na nje ya Tanzania na kusogezea karibu, alafu unakuwa haupitwi na kitu chochote. Diamond Platnumz ni msanii ambaye ishiwi kutajwa kila siku. Insta ukiingia ni mtu ambaye kila siku anaweka rekodi ya kwake, rekodi ya kwake na anaongoza kuzivunja rekodi zake. Sasa kuna kitu ambacho nahitaji nikusanue kama ulikuwa hujasanuka. Tunamfahamu P Diddy ni msanii ambaye ni mkongwe, amefanya kazi kubwa sana katika mziki hapa duniani na ni msanii ambaye tunamfahamu kwamba ana tuzo zake nyingi sana. So kitu ambacho kama hujakuwa hujakifahamu ni kwamba katika wale watu 1000 ambao P Diddy amewafollow, basi Diamond Platnumz na yeye ni miongoni mwa wale watu 1000 na ambao P Diddy amewafollow. Hiki ni kitu kikubwa katika industry ya mziki wa Bongo Flava na East Africa kwa ujumla, na ni kitu kikubwa sana katika familia WCB pamoja na Diamond Platnumz. Tunakumbuka wiki iliyopita ametoka kuachia ngoma yake akimshirikisha Koffi Olomide. Ni ngoma ambayo kutoka tu iliweka historia yake. Ndani ya dakika 48 ilikuwa na viewers 100,000. Ndani ya wiki moja ilikuwa tayari ishafikisha viewers milioni 15. Si kitu kidogo. Ni mtu ambaye ana sifa zake na anaweka rekodi zake katika mziki wa Bongo Flava, then anakuja kuzivunjaga yeye mwenyewe Diamond Platnumz. Shout out kwako Diamond Platnumz, shout out kwa P Diddy, shout out kwa wewe ambao umetega sikio na kuiangalia Mtanzania Digital.